Limefikia Christopher Ochieng wa Kilimandokic. Christopher mekataa Isemuria, bado amepata tena Isemuria. Bidco United naletwa ndani, imekatwa uzuri. Alpha Chris Onyango anaunganisha na kushoto. Sharif Musa anaipata Austin Odhiambo. Austin! Keluis Walubuka, King of Zamunda. Oh my! Penalty! King of Zamunda. Amini alichokifanya George Amondo. King of Zamunda. A simple contact, amekwenda chini. Contact ni contact. Newton Ochieng! Wanaendeleza walichokifanya msimu uliopita. Alimchapa Kogalo nyumbani na hilo huenda ikawa amemchapa tena.
Coach, very disappointing, conceding through a penalty during the last minutes of the match, despite created a lot of, I mean, creating a lot of chances.
Yeah, that's a game of football. I mean, we dominated, we played like 70% of the game. We were unlucky, we couldn't unlock the defense or the chances we created, we couldn't score, and that is a problem with us.
First half you played with a natural striker, I mean Chris Ochieng, but second half you made a substitute. You played for most of the second half without a natural striker, but then after at least almost the game to come to an end, you brought in Felix Oloch. I mean, I just want to know the tactical approach toward that time.
Well, first of all, in the first half, we were not more, there was no mobility up front. You know, Chris was doing well, but he couldn't move us as we wanted. And so we thought it wise to put Edukwa in attack and then Musa, who came in and did very, very well. However, we were also able to create chances, but unfortunately, we couldn't score.
Just one, I mean, few points that you have taken from this match.
Well, we lost, so there's no point for us. I mean, we have to focus on the next coming game, so that we have to win. We have to get back on track, and that will do something good for us.
Unaendelea kuadhibu kilichotokea msimu uliopita, mkondo wa kwanza ndio umekianzisha tena.
Nadhani imekuwa game ngumu. I think Kogalo hata ndio imekuwa na upper chance ya kushinda hii game because tactically I think walikuwa wanatulemea in terms of attacking. But again, sisi tulikuwa away, so ours was to kae back, to sit back kidogo, tuone kama tunaweza kupata na quick breaks, na naona ime happen. Of course subs pia zimekuwa superb na tumepata bao, tunashukuru. Yeah.
Kulikuwa na moments coach, timu yako ilikuwa kile kijaribu kutengeneza mpira ama kutengeneza nafasi, mnashindwa kubreak kupitia ile defense ya Gor Mahia, but then chance imetokea ya moment ya penalty na mkaitumia. I mean, the tactical decision behind, kuna ule wakati ambapo mnashindwa kubreak hizo defense lines za Gor Mahia.
Nadhani ukicheza top level uangaje, saa zingine timu inaweza kulemea kabisa. The only thing that usikubali ni ku consider. Sisi tumejaribu ku build, but ku penetrate through the midfield ya Gor Mahia na kwa central defenders imekuwa a bit difficult. That's why sasa tuka opt kuleta wingers wako na speed, Kelwish na ule Haman, na from touch yao ya kwanza ya pili imekuwa tumepata penalty. So I think tactically tumepata a lot of things right because Gor ni timu kupea space watakufunga tu. So sisi tuliwakubalia wacheze, but kila time tucheze nyuma ya mpira na tujaribu kuona kama tunaweza kupata na break, na imehappen hivyo na tunashukuru. Yeah.
Safi coach, kila laheri kwenye mchezo unaokuja ambao utakuwa ni raundi ya pili.